Wanaume kuwafanyisha kazi nyingi wanawake. Yaani huyo mwanamke apike, huyo mwanamke afue nguo, huyo mwanamke aende shamba, achunge ng'ombe, afanye kazi zote, wanawachia wanawake. Swali la sita, wanawake kukataa kuzaa. Kuna baadhi ya wanawake unakuta wako kwenye ndoa, lakini unakuta mwanaume anamwambia kwamba mimi nataka tuzae, mwanamke anakataa, sasa bado labda mpaka miaka 10 ipite, miaka 5, wakati mume wake anahitaji mtoto. Swali la ukatili wa saba, kuwanyima watoto elimu. Watoto elimu, mfano mtoto labda mtoto ana haki ya kupata elimu, muda wa shule unafika, mtoto hapelekwi shule, au mtoto anamaliza darasa la saba baadaye aendelezwe kielimu, aendelezwe elimu ya sekondari, mtoto labda anaenda kuozeshwa na mambo mengine. Kutoshirikisha vikao vya mbalimbali kwa kutoshirikisha vikao mbalimbali kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hili lipo pia kwenye kata yetu, baadhi ya walemavu hawashirikishwi kwenye vikao. La tisa, kunyimana unyumba. Hili kwa wanandoa, hilo lipo kwenye kata yetu. Wanawake kukatazwa na wanaume zao kutumia njia ya uzazi wa mpango. Kuna baadhi ya wanaume wanataka mwanamke kila mwaka awe na mtoto.
Majira, kiangazi mtoto, masika mtoto. Uzazi wa majira.
Juzi tulipata fedha kidogo tukatrain kamati za kata 10. Kwa hiyo wakapewa mafunzo na tukatoa na vyeti. Nafikiri mmoja aliyopo, nashukuru sana mheshimiwa, naona ile kicheti hujakipokea bure, kina manufaa makubwa, pamoja na mzee wangu hapa, nadhani kwa kicheti ulikipata ndio. Kwa hiyo kwa maana nyingine sasa, zile kamati lengo yake kubwa serikali ni kwamba kufikia maeneo ambayo hayafikiki kwa ajili ya kuibua matukio mbalimbali ya ukatili ili kuweza kushusha ukatili katika jamii zetu. Bahati nzuri tena tumepata wadau katika kata hizi tatu. Naamini au tumaini langu au matarajio ya serikali kwamba katika kata hizi tatu ukatili utakuwa uko chini sana, ili basi iwe sababu kufikia na sehemu zingine. Kumbuka wamesema katika pilot yako kwenye majaribio kwa njia nyingine au Kiswahili, wako kwenye majaribio kwa bwana, tunawapa kata hizi tatu ili muweze kuonyesha uwezo wenu kupunguza ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya mtoto na ukatili mbalimbali ambao tumesikia mahali hapa. Ukisimuliwa kwa sisi ambao tunapokea taarifa, yaani wakati mwingine unakaa nyumbani kwako unaanza kuwatazama watoto wako, unasema dunia imefikia wapi? Asubuhi tumepigiwa simu kwamba kuna watoto wanafanyiwa ukatili wa ulawiti sio kawaida. Huyo mtoto yuko nyumbani anafanyiwa ukatili na wandugu wanamfanyia ulawiti, na yeye anatoka pale sasa anaenda shuleni anaeneza ulawiti, na tayari kimetengenezwa kikundi cha watoto wanaofanya mambo hayo. Na taarifa viongozi wanajua, nani aseme, kwa sababu akisema itakuwa ni shida. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tatizo la ukatili liko very very serious. Mimi sasa kama mwanamtakuwa katika kamati ya watu 13 ambao leo tuko hapa, ndilo jukumu letu kubwa sasa la kuhakikisha kwamba tunaibua matukio yote ya ukatili ili tuyapeleke sehemu husika kwa namna moja. Kwanza tunayashughulikia wenyewe, yakishindikana basi tutapeleka sehemu husika. Zaidi ya yote, katika kamati ile ya watu 13 kuna component ya kila mtu hapa tuliopo mahali hapa, si ndio jamani? Tumekuja maendeleo ya jamii, tumekuja nani watekelezaji wa sheria, tumekuja walimu, tumekuja wazee maarufu, tumekuja wa dini. Kwa hiyo maana yake tusifanye mambo kama, na namshukuru sana nani shekhe hapa, anaanza ameonyesha jinsi gani anaweza kuthubutu. Mimi nilikuwa nafikiri basi kamati nzima kwa pamoja, kila baada ya miezi mitatu mnakaa penye wenyewe, mnaanza kupitia mambo gani mmeyakutana nayo na kuyaandikia taarifa kwa njia moja ama nyingine, mliyashughulikia yaliyo magumu ya kwako. Kwa mfano kama yule mama anatakiwa labda taarifa zingefika mahali husika, kiasi ambacho kuna wasaidizi wa sheria wako hapa, hata tunapoongea maanake wangechukua. Hata tulikuwa tuna mtu wa mahakama, si ndio jamani? Nimeona asubuhi amerudi, ameenda kwenye majukumu mengine. Lengo letu kama serikali tuweze kuwafikia jamii wanayenyanyasika, wale ambao wana sauti, sisi tuwe sauti zao.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani kabisa kamati hizi, kila kamati katika makuwa ya matukio mbalimbali, kila wengine, kwa sababu nakumbuka katika kamati hizo za watu 13 naamini kuna wasomi humo ndani, si ndio jamani? Kuna walimu, kuna maaskari, kuna watu wa maendeleo ya jamii. Maana yake mlikuwa mnatafuta matukio mbalimbali na yakishughulikiwa katika jamii yakionekana, ukatili lazima ushuke. Kwa hiyo ni rai yangu kutoka hapa, nyinyi mmepata kama refresher leo, lakini tulikuwa mafunzo package kabisa katika hizi kata 10, ikiwemo ninyi ambao mmepata bahati hiyo ya kusaidiwa na supporter wetu ambao tumepata hivi karibuni. Tuendelee kuviibua matukio ili tuweze kuwasaidia jamii, hasa watoto ambao wanasoma hawana sauti, wananyanyasika. Afande, namshukuru sana afande, amethubutu sana. Ukimsikiliza nilikuwa nasikia story, nilikuwa natamani.